Cha usiku, we dada cha usiku, hivi Deriki kasharudi? Maana sijamuona leo shuleni kwao. Nimepitia pale lakini nimeambiwa ameshaondoka. Kafika nyumbani au bado? Abe mama, bado Deriki hajarudi mama, labda leo atakuwa amechelewa kutoka kidogo, bado hajafika mama. Haya, basi sawa, endelea na kazi zako. Ah, mwanangu Derek sijui atakuwa amepitia wapi. Nadhani atakuwa amebanwa sana na foleni barabarani. Au sijui imekuwaje, namwonea huruma mwanangu. Maana ningemkuta ningempa lift leo. Leo sijui imekuwaje leo, sijamuona kabisa. Pengine kuna njia nyingine, maana mimi sijui njia nyingi sana. Si unajua watoto wa siku hizi wanajua vichochoro vyao. Acha nimsubiri, japo muda bado hujaenda sana. Itabidi nikamwone dada cha usiku. Inawezekana mama akawa ameniulizia bure. Yaani sitaki kabisa kumdanganya na kumkwaza huyu mama. Amenifanyia mambo mengi sana mazuri. Sitaki nimdanganye, lakini najikuta tu tayari nishamdanganya au lazima tu nidanganye ili mambo mengine yaende yasiharibike. Da, yaani sipendi, lakini ndio hivyo sasa, nafanyaje yani? Ila naumia sana nikimdanganya. Da, ngoja tu kwanza niende huko jikoni nikamwone dada cha usiku. Ah, shikamoo dada cha usiku. Vipi leo umeshindaje? Kwani mama kaniulizia leo? Marahaba mdogo wangu, kama ulijua vile. Yaani katoka kukuulizia sasa hivi. Mi nimemwambia bado hujafika. Labda utakuwa umechelewa shuleni leo kutoka. Kwa hiyo ufanye tu kamuone mama yako. Maana ni jinsi gani ambavyo amesha kumisi. Nasikia alikupitia shuleni kwako. Kwa hiyo kafika kule kaambiwa mshatoka. Sasa sijui umepitia wapi mwenzangu. Hebu niambie tu ukweli. Leo umepitia wapi? Maana mama kakupitia akaambiwa umetoka, kafika nyumbani wewe hujafika. Haya, usinifiche mimi dada yako. Niambie basi. Oh, kumbe kaniulizia. Ngoja basi nikamuone mapema. Wala sijapitia popote, si unajua tena si watoto. Tushatoka tukiwa wengi wengi, tunaweza tukawa tunatembea taratibu barabarani, tunapiga story nini. Watoto wa kiume sisi. Baadaye bana dakidawa, baadaye. Eti madai yako unataka unifiche mimi. Wala hata huwezi kunificha. Mimi najua tu utakuwa umepitia sehemu huko hutaki kusema. Haya, nenda kapambane na mama yako. Haki ya Mungu. Dacha usiku bwana. Mimi naona hutaki hata kuniamini. Ngoja niende zangu. Oh, mwanangu Derek, umerudi tayari. Afadhali, nimetoka kukuulizia muda si mrefu. Habari za shule? Ah, salama tu mama. Shikamoo. Sisi tulivyotoka shule tulipitia njia ndefu leo na tulikuwa tunatembea sana taratibu na marafiki zangu. Ndio maana leo nimechelewa kidogo. Samahani sana mama. Usijali mwanangu, mimi nachoshukuru umefika nyumbani salama. Maana nilipatwa na wasiwasi kidogo. Ila siku nyingine msiwe mnapita tena njia ndefu. Unajua leo nilivyotoka, nilipokuwa nimeenda jioni ile, narudi nikapitia njia ya shuleni kwenu. Nikasema ngoja nimpitie mwanangu leo kama bado hajatoka nimpe lift. Lakini cha kushangaza niliambiwa ameshatoka. Ndio maana nilipatwa na wasiwasi kidogo kwa sababu nilifika nyumbani haukuwepo mwanangu. Ila siku nyingine msifanye tena hivyo. Pita tu njia ambayo ni ya siku zote mwanangu, sawa? Usiniombe msamaha bwana mwanangu. Haya mambo yanatokea ya kawaida sana. Usijali mwanangu, kuwa na amani kabisa. Sawa mama, nimekuelewa. Sitapitia tena njia ndefu siku nyingine. Au kama nimebaki kujisomea nitakujulisha asubuhi ninapotoka nyumbani. Umewaza vyema mwanangu. Ni vyema ukanijulisha kwamba mama, leo nitachelewa kurudi, labda nitafanya ABC, kufanya vitu viwili vitatu kabla sijarudi nyumbani. Haya mwanangu, nenda kapumzike, baadaye ufanye homework zako. Haya sawa mama, acha niende. Jirani yangu, una roho mbaya wewe. Hata kuniambia shogangu kama nawe unakuja huku. Ungekuja wote, yani wewe. Hata sikutaki tena. Ni ushoga na wewe basi. Sasa wewe, unkuja huku kwa miguu, mimi unajua mimi nina gari, tungekuja wote. Mbona hujaniambia sasa na wewe? Shoga yangu Asha. Hata Acha kunilaumu basi. Mimi nina mishe nyingi eti. Sikaagi sehemu moja. Kwa hiyo nikitoka nyumbani siwezi sema naenda sehemu fulani eti. Naweza nikapitia hapa, nikapitia kule. Alafu mwisho wa siku ndo nikajikuta nimefika huku. Kwa hiyo kama leo nilikuwa sina ratiba hata ya kuja huku beach eti. Kwa hiyo usinilaumu tu bure. Vipi lakini naona napunga upepo na barizi nini na vinywaji pembeni. Yaani nilijua tu lazima utajitetea. Yaani wewe tena ukose cha kujitetea. He, makubwa. Mwenzangu mimi nakujaga huku, maisha ndo haya haya. Nafikiri kuna mengine basi mwenzangu, chochote unachokipata kidogo, una enjoy. Ni kweli shoga yangu, hakuna maisha mengine eti. Useme usubiri uwe tajiri ndio uje uenjoy. Utakufa kabla huja enjoy eti. Maana na mimi nikasema, ngoja na mimi nije nipunge upepo huku siku moja moja sio mbaya. Bora tu nimekutana na wewe tuweze kurudi wote nyumbani. Si umeniambia umekuja na gari wewe. Ndiyo shoga yangu, nimekuja na gari. Gari yenyewe ya kuhongwa shoga yangu. Hehe. Halo, mjini hapa. Yaani nyie watoto wa mjini mna mambo. Haya jamani, ngoja mimi nipate lift. Mimi mengine hata yanihusu. Mimi nataka pesa zangu kwa nguvu zangu mwenyewe. Tunatoka jasho mwenyewe. Mimi sitaki vya bure. Oh, Mama Jeni, karibu sana. Vipi leo una tatizo gani? Unaonekana leo hauko vizuri kabisa. Karibu nikusikilize, nikuhudumie. Asante rafiki yangu Asha. Leo nimeamka naumwa sana. Najisikia homa mwili mzima. Nikasema acha ngoja nije hapa nije kupima. Niweze kujua nina shida gani. Na ni kweli hatujazungumza siku nyingi. Hata ningekwambia kwenye simu kama leo nitakuja hospitalini kwenu. Lakini ndio hivyo tena, unajua homa zinatupata mara kwa mara. Ah, ndio maana nimekuja shoga yangu. Hebu nifanyie tu vipimo mwenzangu, nijue nina shida gani. Oh jamani, pole sana shoga yangu. Kweli hatujaongea siku nyingi. Mambo mengi si unajua tena. Sawa, subiri utafanyiwa vipimo sasa hivi. Sasa ngoja nikuangalizie chumba cha daktari ambacho kiko wazi uende shoga yangu. Ah, pole sana. Asante rafiki yangu Asha. Hii, jirani, usiniambie leo umeamka unaumwa. Jana tumeondoka nyumbani wote mzima wa afya. Ehe, niambie nini kimekupata leo mpaka umekuja hapa saa hizi asubuhi asubuhi. Ni kweli lazima ushangae rafiki yangu Asha. Maana jana tulikuwa wote kule bichi, nilikuwa mzima kabisa wa afya. Lakini nilivyolala usiku, nimeamka asubuhi naumwa mwili mzima eti. Nimesema nitafia humu ndani nini? Nimeogopa eti. Na hivi niko mwenyewe, bora hata uko na watoto wako. Nimeogopa hatari. Nikasema tu kuja asubuhi asubuhi nidamkia hapa hospitalini kwenu. Yaani naumwa eti. Sielewi hata naumwa nini jamani. Nimekuja tu nipime eti, nijue nina shida gani. Oh jamani, pole sana. Kweli magonjwa hayatabiriki. Unaweza ukalala mzima ukaamka unaumwa, au hata saa nyingine umekufa kabisa, si unajua tena. Haya, ngoja nikuhudumie, niangalie chumba cha daktari ambacho hakina mtu nikupeleke. Pole sana rafiki yangu, utapona, usijali. Haya Mama Jeni, majibu yako yapo tayari. Rudi kule kwa dokta ukaongee naye akwambie una shida gani. Nimekuangalia pale sehemu ya kukaa sijakuona, kumbe umekuja kupumzika huku. Pole sana rafiki yangu, najua utakuwa unajisikia vibaya sana. Nashukuru Asha, ngoja niende. Nilikuwa najisikia vibaya sana, nikasema acha nipumzike hapa kidogo. Alafu mbona nilikuona kama unaongea na yule mama Mwajuma yule, unamfahamu? Unamfahamu yule mama Mwajuma, mama wa Kiarusha yule? Haya, hakuna shida. Ah, yule ndio namfahamu yule, tunaishi nyumba moja. Na wewe pia unamfahamu? Eh, kweli dunia ni kijiji. Mimi namfahamu yule, tunakaa naye nyumba moja yule mama wa Kiarusha. Naye amekuja hapa anaugua ugua, amesema anajisikia vibaya. Kwa ndio nilikuwa namuongelesha maana jana tulikuwa wote, afu leo ameamka anaumwa, ndio nimeshangaa. Haya mambo jamani ya magonjwa ni shida. We, usiniambie, kumbe mnaishi nyumba moja, nilikuwa sijui. Mimi pia namfahamu. Basi tushakuwa marafiki watatu sasa hivi. Tutaendelea kuwasiliana jamani. He, makubwa haya, kumbe nawe unamfahamu. He, basi hakuna shida, acha nirejee ofisini kwangu, si unajua tena. Nipo kazini, tutazungumza baadaye mwenzangu. Jamani Mama Jeni, siamini kama tumekutana eti kwa mara nyingine hapa hospitalini eti. Tangia tulivyoonana kipindi kile sijaonana tena. Kuongea tu kwenye simu.
Hatimaye tumekutana wote wagonjwa. Nini shida? Nini kimekuleta eti? Magonjwa haya jamani. Mimi pia siamini kama tumekutana hospitalini jamani. Da. Ni homa tu zimenileta hapa. Leo nimeamka mwili hauko sawa. Nikasema acha nije nipime. Kwa nimeambiwa nina malaria mwenzio. Yaani hapa nikameze tu hii dozi nilopewa. Najisikia vibaya sana. Jamani pole sana eti. Ukajitahidi umalize hizo dozi. Ujitahidi ulale kwenye neti eti. Mbu hata tumaliza. Sasa mimi nimepima nimeambiwa eti sina chochote. Kamba labda ni uchovu tu. Yaani hata sielewi nina shida gani. Si ndo na mawazo sana. Na hivi naishi mwenyewe, siishi na mwanangu Derrick. Najisikia vibaya sana. Asante mama Mwajuma. Acha nikajitahidi nimalize hii dawa. Ila usijali bwana. Wewe angalia tu afya yako vizuri. Utakuwa tu sawa, usimwaze sana mtoto. Ikifika siku ambazo haendi shule, nitamwambia aje akuone. Umesikia? Usijali bwana, utakuwa sawa.
Ni siku ya tatu sasa sijafanikiwa kupata picha ya Derrick. Sijui nitamjibu nini Jennifer. Na sijaenda shule siku mbili hizi sababu sijui hata nitampa jibu gani. Maana lazima tu atang'ang'ania niambie niweze kumuonyesha. Sasa sijui nitamshauri vipi mama anipatie hiyo picha. Niona ajabu sana. Juzi kati hapa nilimwomba picha ya rafiki yake. Sasa leo atanishangaa tena nahitaji tena ahadi ya mtoto wake da. Sijui atanionaje yani mama. Nitatafuta mbinu gani niweze kupata ile picha. Hili jambo najua ni la kweli lakini nitaliprove vipi da? Nimejiweka kwenye wakati mgumu sana utadhani nalipa vile. Kweli mtu ukimpenda unaweza ukamfanyia chochote kile bila kujali gharama. Ila nitafanya tu namna niweze kupata picha ya Derrick ili niweze kumuonyesha Jennifer.